Namna hiyo, msikilizaji na mtazamaji wetu wa Jadi Yetu, karibu na nianze kwa kukusalimia amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami Rokoko Ro Wominige wa 786 himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwa namba za simu zifuatazo. Ukiwa nje ya Tanzania, usisahau kwa kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500. Kwa wewe uliopo Tanzania, anza na 0747 088 500. Tutumie ujumbe mfupi au tutafute kwa WhatsApp tukuunganishe kwenye magrupu yetu ya Jadi Yetu, na huko utapata masomo mengi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwami Rokoko yanapatikana YouTube, andika Jadi Yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu. Na chochote kile unaweza kuuliza kupitia kwenye YouTube channel yetu kwa kucomment kwenye somo husika, na Mwami Rokoko atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja twende tukamsikilize Mwami Rokoko kwenye somo la leo. Mwami Rokoko, karibu.
Asante mwalimu. Umeopenda kujua umuhimu uliosisitizwa kwa wazee kwenye makutano ya kusali ima kuabudu. Jambo hili ni la kusikiliza kwa kina kikubwa sana, kwa sababu ni jambo muhimu kwa kila nafsi ima kwa kila mtu na kila kiumbe kinachojijua kwenye taratibu za Mungu. Uchamungu huu wa jadi, uchamungu huu ambao ni taratibu hii ya jadi, ndiyo taratibu inayohusia umoja wa kuishi kwa watu. Na ukiuona umekufikia uchamungu huu, uwe unajijua, ndo wakati wa wewe kutoa tofauti zozote ulizokuwaga nazo na baadhi ya watu, kwa maana baadhi ya jamii, makabila, mila, desturi, mambo ya kiimani. Ukiona ujumbe huu umekufikia, ukaujua uchamungu huu uliofanywa na wazee wetu, uchamungu huu ulikuwa ni elimu ya kuondoa tofauti zote zilizoko kwenye jamii na kurejea ukweli wa zama baada ya mwalimu wa zama kutokea. Ukisikia mwalimu wa zama ni jambo gumu sana hilo. Mimi unayenisikia hapa na unayenishuhudia kwenye mambo mbalimbali, mimi ndo mwalimu wa zama hii kuhusu taratibu ya Mungu na agenda na agano la wazee wetu na walioyahusia. Kwa hiyo ukisikia kitu nimekisema, uwe unajua nina maana nacho mara zote, mara mamilioni usiokuwa na kadiri nayo. Uchamungu uliaswa mtu anapofikia yeye kusali kwa Mungu, anapopasa kusali yeye kama yeye, ni sala za kila siku nyumbani kwake, kwa maana sala za asubuhi na jioni. Hizi sala za asubuhi na jioni mtu aliaswa asali nyumbani kwake, sala zake binafsi na maombi yake binafsi, hayo anaweza kufanya nyumbani kwake. Lakini ukiona kuna mbadala wa Lubunga, ima kuna Lubunga iko ndani ya mji fulani, ukaona wewe haufiki kwenye Lubunga, anza kujijua kwamba wewe umejitoa kwenye ya Mungu kwa elimu hii ninayokupa hapa. Ukiona tu sala ya Zambal inapita, hujumuiki na wenzako, moja kwa moja wewe unajua wazi unajitoa kwenye uchamungu. Ziko sababu kwa dunia ya leo Zinamfanya mtu asifike mahala kwa wepesi, na hizo sababu haziwezi zikawa miaka yote ima miezi yote kuwa hizo sababu ziko kwako tu. Kuna sababu hizi, kama mtu amekosa nauli ya kwenda sehemu, hayo ni mapito ambayo mtu yoyote mwenye hali ngumu anaweza kuyapitia. Na ziko sababu pengine mtu anaumwa yuko tabani, hizo ni sababu zimeofanya kumnyima nguvu ya yeye kufanya kitendo cha ibada kwa dharuba ya ugonjwa iliyomtokea. Na sababu nyingine huwa ni sababu pengine mtu ana mtoto mchanga katoka kujifungua siku chache hapo, mazingira ya kuhifadhi watoto hayajakaa vizuri, pengine kwenye hatua ya Lubunga na wapi, huyu pia huwa ana udhuru wa kuweko nyumbani kwa kuimarisha hatua ya huyo mtoto. Ukumbuke huyo ni mtoto mchanga, wenye hatua hiyo walipata udhuru ya kimungu na ikawa fasaha wao kuwepo nyumbani. Hatua nyingine inayomfanya mtu asifike Lubunga ima mbadala wa Lubunga ni hatua ambayo amepewa maelekezo kwenye uongozi mkubwa kwamba wewe hupasi kuhudhuria Lubunga mpaka kipindi fulani. Wako watu huwa wanaziwiliwa kufika Lubunga mpaka kipindi fulani kifike. Ni kutokana na hao watu wana maelekezo gani ya kimungu kwenye hiyo Lubunga. Kwa hiyo yuko mtu unaweza usimuoni Lubunga, lakini jua wazi yuko sawa kwenye ya Mungu na yuko sahihi endapo tu uongozi mkubwa kabisa ndo umempa ufafanuzi kwamba wewe unapaswa ukae kwanza nyumbani mpaka kipindi fulani kitakapofikia, ndiyo wewe uweze kuhudhuria kwenye Lubunga. Lakini uweke taarifa na wanaokwenda Lubunga, kwa maana uwe una mawasiliano machache nao kwa kuelezewa nini kinaendelea kwenye hatua ya Lubunga na maendeleo yake. Huyu unakuta ameambiwa na uongozi. Yako mambo huwa ni dharura za uongozi. Mtu anaambiwa kaa kwanza nyumbani mpaka muda fulani, nawe utahudhuria. Hizi zote ni sababu za kukufanya wewe usiyejua ujue kwamba usipofika Lubunga huku ukiwa hauna sababu hizi, uwe unajijua wewe sio mcha Mungu, wewe sio mcha Mungu. Kwa hiyo jambo la kuendelea kujua ni hilo. Leo tunaishi, tuko kimwili, siku mbadala tutaishi, tutakuwa kiroho. Ndiyo maana mnawekewa akiba ya maneno haya. Kwa hiyo mtu akikwambia mimi sala, maombi nayajua kichwani, maneno ya ibada ya wazee nayajua kichwani, nitakaa tu pale nyumbani kwangu nitasali na sala yangu kwa Mungu tu itapokelewa, umejiongelea uongo. Ni uongo. Yanayopokelewa kwenda kwenye ya Mungu ni ya yule ambaye amefata kanuni za kicha Mungu zilivyosema. Wewe ukibuni ya kwako, ya kimungu huwa hayako na wewe tangu pale umebuni na mpaka utakavokufa. Na hata ukifaa hauendi kwema kwa wacha Mungu, unapelekwa kubaya kwa wameoishi kwenye kinzo ya uchamungu.
Kwa hiyo unajikuta unajisalisha sana nyumbani. Sala hii hii ya kicha Mungu, picha ya kwanza utaanza kuona sala hii, maombi haya, maneno ya ibada ya wazee haya, automatically kwa namna yalivyo, haya maneno hayakusaidii chochote. Ukiwa tu kinyume na kanuni hiyo niloisema, unaona haya maneno hayakusaidii chochote, unajikuta kama ni kurogwa unarogwa, kama ni kufanyiwa mabaya unafanyiwa mabaya, kwa sababu hauna utiifu na kanuni. Hapa ndo pa kusikiliza vizuri. Usifikiri tu utakimbiliaga kumtii Mungu bila kanuni zilizowekwa kwenye uchamungu ya Mungu yakapokea hayo unayoyafanya. Na kanuni hizo nimezisema hapa. Watu wenye dharura mbalimbali zinazoeleweka na zinazotathminika ni hizo nimezisema hapo. Ukitengeneza dharura zako mwenyewe, Lubunga hufiki, huku unaendelea kujiita wewe ni mcha Mungu. Jijue yote unayoyafanya kwenye ucha Mungu ni kama unajiroga mwenyewe upya kwa kutengeneza kasiriko na walioweka kanuni hizo za uchamungu duniani. Najua unaelewa vizuri hapo. Kanuni iliwekwa hapa duniani na viumbe vilivyomjua Mungu na kusahihi mambo yake, kisha wote tukaelezewa uchamungu unaendewa kwa principle hizi. Kwa hiyo kuna mtu anakwambia kwa kweli nashukuru sala kwanza ni rahisi sana, nimeishika tu kichwani, na maombi ni hivyo hivyo, nimeyashika kichwani, na maneno ya ibada ya wazee nimeyashika kichwani. Ndugu yangu, umejipotosha, umejipotosha kwa kiwango kikubwa. Kuyashika kichwani ni faida yako, huku ukiwa unafata taratibu na kanuni zilivyosema. Kuyajua kwako ni hasara kwako endapo haufati kanuni zilivyosema. Kwa hiyo hili ni somo rasmi kabisa la kuwakumbusha wacha Mungu wote duniani. Mkiona mbadala wa Lubunga ule uko pale, watu wameweka mbadala wao mchache wa kukumbuka ya kimungu, alafu ukaona mlokuwa naye na ubize mbalimbali, lakini hapo hafiki, anakuambia tu kwamba yeye anasali nyumbani kwake. Kwani mtu ukisali nyumbani kwako Mungu si anapokea tu? Uwe unajua huyo tayari ameishaharibikiwa ndani ya kundi lenu mlilomo. Kwa hiyo maswali ya kuendelea kumuuliza, maswali ya kuendelea kumuhoji, endapo himu ya kuishi kwa waja, ningekaa nikasali ndani mwenyewe kwa miaka yote, na nikiwa ninajua kusali, kuomba na kuabudu na mengine mengi yanayofanywa kimungu kwa ukombozi, wewe ungejuaje? Swali likujie tu hivyo ya kwamba wewe ungejuaje endapo ningekuwa ninasali ndani kwangu na sauti sitoi na taa nazima, nikimaliza hapo na kuja kuchanganyika na jamii kawaida. Wewe mja wa leo, wewe ungejuaje kusali? Kwa hiyo mimi nimechanganyika na majumuu kwa lengo la kukufanya wewe ujue kusali. Ukumbuke mimi ni himu ya kuishi kwa waja, lakini ninachanganyika na majumuu kwa maana jukumu langu halisi, Lubunga yoyote ile unayoiona duniani, jukumu langu halisi ni mimi kuweko na watu wote kwenye swala zima la Elombe.
Kwa hiyo ukiona hata hivi nasali mbadala wa Lubunga fulani hapa, nimesali na watu fulani kwenye mbadala wa Lubunga yao pale, hizo ni ainisho za kuishi tu. Lakini urasmi wa zimbikiti na hatua ya kuishi kimungu, unapasa kujua mimi ni kisimamo kimoja kwa umoja wa bara na uwakilishi wa dunia kwa sehemu moja ya Elombe. Kwa hiyo usiponiona kwenye ibada yako yoyote ya Zambali yoyote, uwe unajua tayari mimi nilikwisha kukamilishia hilo kwa wengine. Mimi jukumu langu hapo lilikwisha kwisha. Hao waliojua nimefanya jitihada hizo wamejua, na hao wakujulishe wewe, na wewe ujijuze, na wengine waje wajue kupitia wewe. Sasa ukishasema kwamba nitasali nyumbani kwangu, kumbuka nimekukumbusha hapo, ujue sala yako kimungu haiendi popote, maombi yako wewe hayana msaada wowote, na maneno ya ibada ya wazee yatageuka kuwa taharuki kwako kwa sababu ya kwenda kinyume na mfumo. Kwa hiyo ndiyo maana tukawekewa umoja wa wiki na umoja wa mwaka. Ndiyo maana ukasikia kuna Zambal na kuna Elombe. Umevyosikia Zambal na Elombe, maana yake hayo ni makutano ya wewe kujilazimu kufika hapo kwa kuyafikiria muda wote, na ndo kunasuka kwa maisha yako kwa mengi yaliyokutia magumu. Ukiwekaweka hila za kiutu, kukasirikiana na watu, kujiundaunda tu kuwa na vihila fulani, alafu hivyo vihila ukaviingizaga kwenye uchamungu, pigo la uchamungu litakupiga wewe mwenye hila na sio yule anayefika pale Lubunga. Sababu hila zako zilitakiwa zirekebishwe Lubunga, uambiwe mwalimu Imam Halimi, unakosea hapa, rekebisha hapa kwa ustawi wa jamii yetu. Wewe ukajifanya kujinunisha kwenye mambo yasiyojulikana, alafu eti umewanunia wacha Mungu na ucha Mungu. Maanake wewe umebeba akili mbovu sana kichwani mwako. Ya Mungu hayanuniwi kwa sababu yenyewe ndo utatuzi wa kuishi kwa viumbe. Mcha Mungu kakukera, wako wacha Mungu ambao hawatokukera. Akikukera huyu hawezi kukukera na yule. Kwa hiyo wewe unaambiwa fika kwenye majumuu upate mema ya kimungu. Usipofika kwenye agizo hilo, wewe ya kwako yote uloyajua kimungu ni bure, na ukitokea ukifa unakwenda malaumu nunu kwa watenda zambi, kwa watu ambao walipinga ya Mungu kwa kujua. Kwa hiyo hiyo inabaki kuwa ni hasara kwako na visala sala vyako, inabaki kuwa hasara yako na vimaombi vyako, inabaki kuwa hasara kwako na vimaneno uliojipachika na kusema hayo ni maneno ya ibada ya wazee. Maneno ya ibada ya wazee ndo yamehusia umoja. Ukijikuta hauko kwenye umoja, wewe hauko kwenye uchamungu. Ukijikuta wewe haufati principles zilizosemwa na mimi himu ya kuishi kwa waja, wewe sio mcha Mungu. Kwa sababu ucha Mungu ni wewe kuainishiwa namna ya kumcha Mungu, na mimi nilomjua Mungu na kukudadavulia wewe kufata taratibu hizo. Sasa ukibuni yako eti kisa tu ulishagajuaga habari za Mungu, wewe una hasara ya duniani, ulimwenguni na mbinguni, na kwenye kufa na kufufuka kwa kiumbe. Una hasara kwa sababu umekwisha jiharibia mwenyewe maisha ima kwa kinzo mbalimbali umezojitengenezea kwa ujinga. Kwa hiyo hizo kinzo zitabaki kuwa maisha yako na zitabaki kuharibu maisha yako mwenyewe. Hivyo ni washukuru ndugu wanajadi, majibu halisi yako hivyo, na huo ndio ufasaha wake. Asanteni.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umemsikiliza Mwami Rukoko kwa umakini mkubwa sana. Acha nikukumbushe namna ya kutupata endapo ukihitaji somo hili, tutafute kupitia namba hii. Ukiwa nje ya Tanzania usisahau kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500, na ukiwa ndani ya Tanzania anza na 0747 088 500. Popote pale ulipo duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Rukoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.
Tukaribie Lubunga kwenye mema ya wazee kimungu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Zambari ndo siku yetu kamili kwa kumsalia Mungu ndani ya wiki. Kwa wacha Mungu siku zote fanya yako, lakini siku moja ni muhimu kwa ajili ya mambo ya kimungu. Faida yake ni kujua hatua ya kuendelea kuishi. Ukipuuza hasara za dunia utazipata, na hasara mbeleni unakokwenda utazipata. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Wasihi wamehusia mambo mengi, kuachana na mabaya, kushikana na mema. Asili yetu pia imesema mema ni ya msingi, kwa kuwa ndio mwendelezo wa kuishi. Tusipuuze jema, kwa sababu lenyewe ndo nguzo ya kulea watoto wetu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Sende eso DEWO OCHI.